Jina langu naitwa Dr. Edward Machage, ni daktari bingwa wa watoto na mkurugenzi wa kampuni ya Winit Leathers Limited ambayo kwa kushirikiana na serikali ya halmashauri ya Tarime vijijini tumeanza kampeni endelevu ya afya yangu kwa ajili ya kupima afya kwa wananchi katika halmashauri yetu, na tutaifanya kwenda kwenye halmashauri zingine kadiri siku zinavyokuwa zinakuja. Kampeni yetu kwa siku ya pili leo ndio tunatamatisha awamu ya kwanza, ambapo tumeona wananchi ambao wamepatiwa huduma zaidi ya 450 ambao wamepatiwa huduma ya ushauri, vipimo vya moyo na vipimo kwa ajili ya kuangalia afya za watoto pamoja na vipimo dawa za shinikizo la damu na dawa zingine za matatizo ya moyo. Katika kitu ambacho tumejifunza katika awamu hii ya kwanza, moja, nipende kushukuru halmashauri na serikali kupitia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumefarijika sana kukuta miundombinu ya majengo ikiwa inapendeza, na tulikuwa tunafikiria kwamba tungeweza kutumia matenti kwa ajili ya watu kujificha kwenye kivuli, lakini tumekuta kuna majengo mazuri ambayo yamejengwa na serikali chini ya uongozi wa Mama Samia na ambayo tumeyatumia kwa uzuri kabisa na kutuwezesha kufanya kazi yetu kwa utulivu na katika hali ambayo ni ya kistaarabu kabisa. So napenda kuishukuru serikali na kusema maneno hayo kwamba tumefarijika sana kukuta miundombinu ambayo ni ya kisasa zaidi. La pili ambalo tumejifunza, tumekuta watu wana mashinikizo ya damu ambayo ni ya juu sana. Unaona kabisa kuna mtu anakuja na presha ambayo siku yoyote akiamka ako na kiharusi ama stroke, hautashangaa. Kwa hiyo tumewaanzishia dawa na tutaendelea kuwafuatilia. Miongoni mwa watu ambao tumewafanyia vipimo, 60% tumewakuta wana matatizo kwenye moyo wao, mioyo yao, lakini pia miongoni mwao kuna kama 10% hivi kati ya wale 60 ambao aidha walishawahi kupimwa huko nyuma, wameanza dawa alafu wameacha. Ukimuuliza sababu za kuacha, anasema tu niliona niache dawa. So hilo nalo tumejifunza. La pili ambalo tumejifunza, tumegundua watu wengi sana hasa wakina mama na wazee wana shida za miguu sana. Hasa wanalalamika ganzi, wanalalamika maumivu makali kwenye miguu. Kwa bahati mbaya hatukufikiria kama tungeweza kupata kwa kiwango. Karibia 75% ya watu wote ambao tumewaona wakiwa wanakuja kuangalia afya ya moyo analalamika miguu. Lakini hatukuweza kuja na dawa za miguu kwa wakati huu, lakini tumejifunza huko mbeleni tutaweza kuliangalia namna ya kuyaunganisha kwenye kampeni yetu ya afya yangu. La tatu ambalo tumejifunza ya kwamba kuna watoto wengi ambao wako na aina fulani hivi ya maradhi hasa ambayo wazazi wanalalamika, watoto wanashtuka, ambayo kwa namna nyingine inahusiana na masuala ya mfumo wa fahamu. Kwa hiyo tumelichukua hilo kwa ajili ya kuangalia huko mbeleni kwa jinsi gani tunaweza kuboresha namna ya kuwasaidia. La nne ambalo tumejifunza, watu wengi wanahitaji huduma ya kansa ama kuangalia kama wana viashiria vya kansa, hasa kwa wanaume tezi dume, lakini kwa wanawake kansa ya kizazi pamoja na matiti. Kwa hiyo huko mbeleni pia tunafikiria kulifikiria namna ambavyo tutaweza kulifanya. Jambo ambalo tunafikiria baada ya kujifunza katika hii awamu ya kwanza, tunatoa wito kwa wadau ambao wako tayari kwa ajili ya kuungana na sisi kuunga juhudi za serikali za kuendelea kufanya huduma za afya kuweza kuboresha, waungane na sisi na tuweze kufanya. Kuna watu wanasema kuna utalii wa kimatibabu, na sisi tufanye utalii wa ndani wa kimatibabu, na fikiri itasaidia watu wetu sana. Lakini nishukuru wale watu ambao walivyoona kampeni inaendelea wakabidi waunge juhudi. Kuna watu ambao waliona kampeni imeanza wakasema nini ambacho tunaweza kufanya. Watu wengine wakachangia hela kwa ajili ya kuongezea vipimo ambavyo tulikuwa tunafanya. Sitaweza kuwataja kwa majina wote, nafikiri wanajijua kwa jinsi ambavyo wametusaidia na kufikia malengo hayo. Kwa hiyo huko mbeleni tunategemea miezi kadhaa ijayo tutakuja na kampeni moja kubwa zaidi na ya kukaa siku nyingi zaidi, ili tuweze kufanya huduma hii iweze kuwa ya manufaa zaidi na endelevu. Huduma yetu, wale ambao tumewakuta wana matatizo tumewaunganisha kwenye mnyororo wa referral, kwa maana ya referral system. Kuna watu wengine tumeambiwa wataanzia Musoma kwenye hospitali ya mkoa, kuna watu wengine wataenda kwenye referral hospital. Kwa mfano leo tumepata wagonjwa kama wawili hapa ambao watahitaji kuingia kufanya utaratibu wa kufika taasisi ya moyo za kiserikali ambazo zinatoa hizo huduma kwa sababu ya uhitaji na uharaka wa hizo huduma ambazo zinahitajika.
Majina naitwa Dr. Immaculate Benedict Ndawi. Mimi ni daktari bingwa wa watoto, niko hospitali ya mkoa ya Mara, Mwalimu Nyerere. Tuko hapa kwenye hospitali ya zahanati ya Surubu. Tuko na kampuni ya Win Traders, tunakuja kutoa huduma kwa ajili ya watoto pamoja na huduma kwa ajili ya watu wazima. Mimi kwa upande wangu nipo katika kutoa huduma kwenye upande wa watoto, na kwa siku ya leo nimeona watoto wengi wana changamoto especially kwenye upande wa sickle cell disease. Nakutana na watoto wengi sana wenye changamoto za sickle cell disease, na wengi wao au kwa wengine wanazo zile dalili zinazoambatana au kuashiria tatizo la ugonjwa huo, lakini bado hawajawa kufahamika au bado hawajaanza kuanza kupewa huduma. Wapo ambao wale nimekutana nao tayari walishagundulika, lakini hawana ufahamu wa kujitosheleza kwamba ni huduma gani au ni vitu gani ambavyo wanavyotakiwa kufanyiwa. So kwa siku hii ya leo nimeweza kuandaa kitu kadogo kwa ajili ya kuelezea wazazi pamoja na watoto kuhusu ugonjwa huu wa sickle cell na pamoja ni huduma gani zinazotakiwa kufanyika, na hivyo basi tumeweza kuanza kuanzishia kwa baadhi ya watoto huduma hizo.
Majina naitwa Magdalena Magige Silvanus, niko kwenye kijiji cha Sulubu hapa. Tumeletewa huduma mahali hapa jamani, nakaribishwa watu wote. Hii huduma ni ya bure kabisa, haina gharama yoyote. Kama mimi hapa nimeleta watoto wangu, nimehudumiwa vizuri, nimepewa ushauri, natakiwa niufanyie kazi.
Kwa majina naitwa Donald William Sabai. Nashukuru kwa ujio wenu, wizara kutukumbuka kuja kutufanyia hii huduma. Kwa leo hii katika kijiji chetu cha Surubu, tunashukuru mmetuletea huduma. Mimi nimeleta hapa mtoto, nimefanyia huduma nzuri. Nashukuru wizara na serikali kwa ujumla ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru huduma hizi ziwe endelevu, maana tunaona hali ya wagonjwa ni wengi, siku zinakuwa chache. Kwa hiyo wizara naomba tu mshaurike kwamba endapo mtakuwa mmemuwa na zoezi kama hili kutupitia kwa mkoa wa Mara, aidha kwa mwezi mara mbili.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.